Sana studio zetu za NTV, na bila shaka tunakujia kutoka Loreng, wodi ya Letea, Turkana ya Magharibi, siku hii ambapo tunaposherekea siku ya usafi wa hedhi ulimwenguni.
Wakati mama ama msichana akienda ile tunasema menstrual period, so unapata huyo mama ama huyo msichana anakuwa stigmatized, vitu vingine anaguza, vitu vingine inazuiliwa, alafu kuwa kwa associate na wale wengine, hawezi kuwa katikati, anakuwa separated.
Kila mara wakiwa wakati wa hedhi wanaenda kujificha mbali hata na wazazi wao. Hii ni jambo moja muhimu ambaye inafaa wabaki wakifunza na hata wadogo wao wakati watakuwa watu wakubwa wakifikia hii kiwango ya kuenda hedhi.
Shirika la Plan International siku ya leo limeweza kuwatunuku wasichana zaidi ya 100 sodo pamoja na vifaa ambavyo watakavyotumia kwa kufanya usafi wa shughuli zao za kila siku. Wasichana hawa ni kutoka katika jamii ambazo zinazohamahama kutoka Kenya kwenda Uganda wakiwa pamoja na wafugaji.
Na tumeshukuru sana katika programu ya Plan International yenye ametusaidia kukua usafi, ametusaidia kutuletea mapadi na tukujua kutumia mapadi aina mbili, kuna ya kuoshwa, kuna ya kutupa.
We want to see that we promote menstrual hygiene because a lot of times we have issues related to menstrual hygiene. So we have issues of cultural norms, we have inadequate information.
Pia tumefunza wasichana wetu jinsi ya kuishika, jinsi ya kutoa hiyo uoga wakati wanaitisha hata wazazi wao hizi pads. Tumewaeleza ya kwamba ni vyema pia hata ndugu wake wa kike anafaa muelezee ili wakati watakuwa ameishiwa na hizi ambaye amepewa ya bure.
Tumeweza kukutana na wataalam kutoka kwa Wizara ya Afya na maafisa kutoka Plan International, na haya ndio wameweza kutuambia kuhusu shughuli zao za leo.
The reason why we are supporting the girls is because of aspect to do with inadequacy in terms of the sanitary items which they do not have supplies, and we are also looking at the aspect to do with the strong stigma in regards to the menstruation. We are trying also to educate them in terms of individual capacity.
Plan International has targeted Loreng community, whereby in Loreng community unit there are a total of 84 girls that have already been trained on MHM.
Natumai mmeweza kusikia kutoka kwa maafisa kutoka kwa shirika la Plan International kuhusu mipango walio nayo kuona kwamba wanaweza kuwasaidia wasichana wengi. Nikiripotia runinga ya NTV nikiwa Loreng, Turkana Magharibi, mimi ni Peter Warutumo.